Shalom, shalom wapendwa, ninawasalimu katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo nimepata funuo moja ya kuhusu maisha ya kiroho. Hapa niliwakisha makala. Hii makala inakuwaka nguvu sana kupata moto sana tena sana. Ya unaweza wakisha hata mara ngapi unapima, lakini antuka ukifikisha kuwakisha moto inakuwaka nguvu sana, unapima mara ngapi. Sa Mungu akasaidia, asubuhi nilipima maraba limwa na limwa ikawaka moto, moto ikaresiste, ikawaka ikawaka, katia chungu ikatokota. Kisha roho akakuwa ananiambia tia makala, ongeza makala. Mimi naenda mimi nafanya ingine kazi. Tia makala, angalia moto. Mimi naenda mimi nafanya ingine kazi. Kisha sasa nilikia kwa niangalie, nikakutana moto imekwisha karibuni yote kuzimika, kuna bakia tu budoko kama makala ngapi. Hii ngambo yote hivi hakukuwa tena kitu. Hapo kulikuwa kuna bakia tu budoko hapa tu pembeni. Kasema Mungu wangu, tafanya nini? Hii moto ikizimika tena ifo tena nianzilie upya. Mbona ni kazi, mbona ah. Ndio nikaanza chochea, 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 chochea. Kisha Roho ikaniambia hii moto yako ikiwaka kwa urahisi, yaani uko na neema na bahati kubwa, na tasema sa maisha ya kiroho. Lakini mara kwa mara unaweza pima tena kuwakisha na inakataa kabisa kuwaka tena, ifuanzilie upya, na sio rahisi, sio rahisi kabisa. Sasa kwa neema ya Mungu, Mungu anasaidia, naona moto inaanza waka na inaanza enda huko, make hapa kote itaenea. Ndugu zangu, sauti kanambia lazima tuchochee karama zetu. Mungu ametuita, Mungu ametupatia kazi. Tukifanya na negligence, oh, ningali nitafanya hivi, ningali nitaomba, ningali nitafanya kazi ya Mungu, ningali na muda, acha nifanye vingine, acha nifanye vingine. Kuko risk, kuko risk, kuko shida. Usikiapo sauti ya Bwana usikawie, usifanye moyo kwa mgumu, kama vile maandiko inasema. Ndio vile ndugu zangu, tuchochee karama ambayo Bwana ametupatia. Ya hapa ni mjakazi wa Bwana Mwinjilisti Mireille Mitamba akiombo ya Mangioko. Tunaona ili kale nyiko ilitoka hapa pamoja na zingine inaenda jitia kule pembeni yo peke. Ile kuko riski izimike sababu imejitenga na wengine. Tufanye angalisho, tufanye kazi ya Bwana pamoja kwa umoja, na Mungu atubariki. Amani kwenu.